Ndugu mtazamaji, gari ambayo nilisema ipo siku nitawaonyesha, tutakuja kuiangalia, ndio hii hapa. Ni Enendeni Mini, gari ndio hili, na mkitazama hapo, kwa kweli gari linafanana na nembo ya maike yao ya Uwezo Swahili Community. Kwa kweli wanamiliki gari lao la ofisi, ndio hili hapa. Panaandikwa Uwezo Swahili Community, ni sawasawa na nembo ambayo mzee anayo. Mzee, karibu hapo. Hiyo nembo hapo ndio hii hapa, Uwezo Swahili Community. Wana gari lao ndio hilo wanamiliki. Gari ndio hili. Watazamaji, nimeingia, nimeliona, nimekaa kabisa, nimeenjoy gari mpya. Sio kama linachukua thamani ya shilingi ngapi mzee kwa kupata hili gari? Na 20,000.
Tatu Swahili.
Bwana, gari hili ndugu yangu mtazamaji, nimeingia thamani ya milioni 45, karibuni milioni 50. Kwa hiyo jameni, wenzetu wanapambana pambana mazingira Marekani, licha ya baridi na tusumbua, lakini wanapambana. Sasa mzee, unaweza kutusaidia nini kabisa kuhusu hii namba ambayo ninaiona hapa? Hii namba ni ya kwako au ni ya nani?
Hiyo namba ambayo tunaiona hapa ni namba ya Uwezo Swahili Community, ni namba ya office. Kwa hiyo tuna
Yaani hapa mna namba mpya, sio zile ambazo mlikuwa mnatumikisha ile ofisi nyingine ya zamani.
hiyo ndio namba tulikuwa tunatumikisha awali, lakini namba mpya ipo, ipo nyingine hatujaiweka.
Ipo nyingine hamjaiweka hapa.
Yaani
Lakini watazamaji wakipiga hii simu, kuna mtu anaweza akapokea akiwaelekeza.
watapo atawaelekeza, atawapokeza,
Ndugu mtazamaji, haraka sana nisikuchoshe, namba ambayo unaweza kutafuta Uwezo Swahili Community kwa sasa nitahitaji ndio hii iko hapa, na kwenye TV yako utaiona hii namba, na nitakuja kuizoom muione vizuri, ila mimi nitahitaji kwanza msikilize. Hii namba ni Battle Creek, inaanza alama kujumulisha 1, baadaye naenda 269, unakuja hapo unaenda 788, unakuja mwisho ni 3505. Hii ni namba ambayo unatumikisha kwa kupata Uwezo Swahili Community. Hata pia mimi mtangazaji kwa majina naitwa, majina yangu ni yale yale Ismail Musombwa. Ukitaka kunipata kama una mahojiano, una interview, unataka tukusaidie, unaweza kupiga kwa namba hii, utanipata haraka sana iwezekanavyo, kwa maana sijaona namba ya ofisi. Ila namba ambayo natumikisha na mimi kwa sasa ni hii. Kwa hiyo tutafute kwa hii namba utatupata. Ukiwa na sherehe yoyote unataka watu waje kurekodi, utapata kupitia Enendeni Ministry na Uwezo Swahili Community. Asante, tuko pamoja. Sasa mzee, unaweza ukaichezesha gari kuitembeza kidogo tuone kama inatembea kweli, kwa maana gari zingine zinawekwa hivi lakini ni mapambo. Kwa hiyo unaweza kaingia ukapime pime.
hakuna shida, ni tayari
Haya, karibu ndugu mtazamaji, hata kwa mimi nikatoke nikae nyuma ya kamera yangu niangalie gisi gari na inaenda inacheza cheza. Jamani, wenzetu wana ngoma ngoma hizi za magari, haki ya Mungu. Wenzetu wamebarikiwa kabisa. Hebu tumfuate kwanza tuone mambo yake yalivyo, ngoma ngoma hiyo mzee. I say kweli ngoma inaenda ndugu zangu. Ngoma inaenda hiyo. Ngoma inaenda hiyo ndugu yangu. Ngoma inaenda ndugu yangu. Ah, Mungu wetu we. Mungu atupe nini? Ngoma hiyo.
photocopy ya kuweza kukopi nani,
Haya, na tuna wageni wetu wanakuja kwenye ofisi. Twende.
Unaweza ukazumu.
Ndugu zangu, naonyesha kwa juu wenzetu kisi wamepanga panga mitambo mitambo. Uwezo Swahili Community kwa kweli wanamiliki. Nenda mbele mzee nikufuate, mimi ni mgeni.
Hizo ndizo kazi ambazo tunazozifanya, na zile namba ambazo nimekuambia, namba mtakazozitumia ni zile
Okay, namba ambazo zitatumika hapa kwa haraka haraka ni zile pale.
zifanya, Na zile namba ambazo nimekuambia, namba mtakazozitumia ni zile.
Okay, namba ambazo zitatumika hapa kwa haraka haraka ni zile pale zimeonekana. Nafuata mzee. Twende mzee, mimi nikufuate nione ofisi yako.
Oh yeah.
Eh?
Hii ni sehemu ya watu kukutania, wale ambao wana conference tofauti wanakutana hapa, wale wanafunzi wanakutana hapa kuchukua tuition. Yani ni eneo ya mikutano hii yote eneo, mikutano mbalimbali.
Okay. Yaani hii ni sehemu ile ambayo tunazoea sisi wa Kongomani, wa Bembe, kabila zingine wa Afrika kufanya sherehe, mnakula chakula, mnapiga mziki sana. Uwezo Swahili Community ndio mzee. Sasa mzee, ofisi ni ngapi mnazo kwa sasa katika ofisi yenu?
Ofisi ni moja lakini na department tofauti, yani vyumba milango tofauti.
Milango tofauti tofauti. Haya, nenda mbele nikufate. I see.
Hapa samahani, ofisi yetu ya pili, yani ni chumba chetu cha pili. Hapa ni mahali ambapo panahusika na kujaza food stamp, Medicaid, kuapply kila kitu kile kinachohitajika kuhusu mtu yule kulingana na hitaji yake.
Ama nishushe tu. Okay, nishaona. Ni hivi.
Ndio mahala hapa, yani ni kwa resource navigator.
Ndugu mtazamaji, hii ni ofisi ya pili ya Uwezo Swahili Community. Popote mnapoingia naona ni hali ile ile tu. Wamepamba pamba vitu vyao vikubwa vikubwa hivyo. Halafu hapa naona ofisi kweli inapendeza na kuna wazungu wazungu, kama ni wazungu sijui marangi inabadilika. Naona watu wawili pale wako kwenye mitambo kabisa, yani wako busy. Yani wanasema busy ni busy. Hakuna hata salamu, lakini napambana tu muwaone. Hii ni ofisi ya pili ya Uwezo Swahili Community. Uone wenzetu wanavyochezea vyombo ni tu. I say. Asante. Tunaendelea kuonyesha ofisi zingine.
Tunakwenda huko, tunafika hapa. Hii ni ofisi ya mkurugenzi wa Uwezo Swahili Community.
Hii ni ofisi ya mkurugenzi, yani kiongozi wa Uwezo Swahili Community ambaye anaitwa kwa jina la Zawadi. Kama niseme Zawadi Sumaili, natamani tamani mzee vitu vingi vingi I say. Na ndugu zangu watazamaji, najua nawakumbusha interview ya kwanza ambayo nilifanya na watu wa Uwezo Swahili Community. Najua tulikuwa hapa siku ile ya kwanza kufanya interview na mazingira ni yale yale kwa kweli. Hii ni ofisi yao ya pili, na najua mimi ndio nilikuwa nimemiliki kiti cha mkuu na watu wao najua ndo wao, mtawafahamu. Hizo ni nembo zao kwa kweli na namba zao za simu hizo, na viongozi hao wanajitwanga kwenye gari lao. I say ni Mungu tu, Mungu tu awabariki. Sawa mzee, kuonyesha kinachoendelea.
Sehemu hii,
Tunaingia chumba kingine hiki.
hichi chumba ni kimaandalizi na ya watoto kufanya ma homework, yani kufanya madevoir à domicile za shule. Kompyuta zao zinakuwekwa humu wakati wanakuja na wanafanya ma homework zao.
Devar
Na humu tena ni mahala pa watu kukutania kama vile kikao cha wanakamati.
wana kamati. Okay.
Hai.
Kwani hii ndio ofisi ya mwisho ya Swahili Community?
Bado kabisa nyingine.
Bado ndugu yangu, tunaendelea hapa, tuishaona milango kama nne, kama tano, kama na hapa sasa ndo ofisi ya Enendeni Ministry ambayo tunashikamana na wana Uwezo Swahili Community, na huyu mzee ambaye tunaye ndo wazee ambayo nimewakuta kwenye jengo building, lakini ofisi ziko maeneo tofauti tofauti, ila ni wenzetu wasema Kiswahili
Yaani ofisi ni ina nyumba mjengo moja, lakini milango tofauti.
tofauti, yani vitengo tofauti.
Hapa kunahusika na mambo ya nini ya production.
Okay.
Ukitaka kuchukuliwa filamu yako, video yako, hapa ndio unakuja.
Video unakuwa. Ama ukitaka interview unakuja hapa.
Ukitaka interview hapa, ukitaka kupata fursa ya kuweza kujifunza namna gani unaweza ukashuti, hapa ndio wanakupatia mlango na njia na wanakuelekeza jinsi gani unaweza kwenda kupata mafunzo ya kushuti video.
Video.
Ndio mahali hapa.
Ndugu mtazamaji, hapa ni ofisi ambayo inamilikiwa na mtu wa Enendeni Ministry. Ndio hii muone, mimi naitwa Sumaili Msombwa. Ndio ofisi yangu ambayo ninafanya kazi kusaidiana na watu wa Uwezo Swahili Community. Ndio hii, na kule kuna mitambo mitambo, makamera nini, na kule kuna makompyuta mengine mengine. Hii ndio ofisi jameni, karibuni, pigia Uwezo Swahili Community muje mufanye kazi. Kwa wale ambao wanataka kujifunza video, kujifunza journalist, kujifunza kuedit, kujifunza kurekodi audio. Hiyo ofisi ina kila kitu, kipo tayari. Tunahitaji watu muje musome, hata kujifunza kupiga gita, vyote tunavyo, munaitwa. Kwa hiyo mzee, asante, mimi nashukuru, nikuache ukaendelea na kazi yako.
Asante sana. Asante sana, asante.
Usiku mwema.
Asante.
Ndio.